Na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Ni wakati umefika, ni wakati umefika watu wa Mungu. Vita yetu si ya damu na nyama, iko kwenye ulimwengu wa roho, falme na mamlaka. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Mwaka wa Bwana uliotangazwa ndo huu, mwaka wa Bwana uliotangazwa zaidi ya miaka 2000. Mwaka wa Bwana tunaupokea kwa imani, lakini imani ya kiwango cha hali ya juu. Kwa nini? Kwa kuwa ni vita. Tulikozaliwa wanashangaa ni Mungu wa namna gani. Amua wewe, amua kubadilika, amua kubadilika. Wokovu ni mabadiliko. Watu wa Mungu, tabia zote mnazoziona amebeba mwanadamu zinatokana na ukoo husika na kabila husika. Usidanganye mtu. Kristo aliporejea amesema tujikite sana kwenye sadaka. Sadaka ni msingi mkuu wa kujenga ufalme wa huyu Mungu unayemwabudu. Ndio maana na wao mmesikia kabisa hapa, walikuwa wanafanya ibada, walikuwa wanatoa sadaka manake kwa Mungu wao. Lengo na kusudi huduma ya Homina ifungwe. Wametoa sadaka, alafu unataka miungu iondoke kwenye hili anga bila sadaka? Haya, hata siku moja. Na ili uwe na sadaka lazima ubarikiwe, lazima umiliki na kutawala. Ni wakati wa kanisa wa kumiliki na kutawala. Ni wakati tufanye sana kazi, watu wa Mungu, ili kazi za mikono yetu iweze kubarikiwa. Tukishabarikiwa, lengo na kusudi, tunahitaji kujenga ufalme wa huyu Mungu aliyeachilia baraka kwenye kazi za mikono yetu. Tumeteseka vya kutosha. Tumeteseka vya kutosha. Tumeteseka vya kutosha. Kanisa limehangaika vya kutosha. Mmesikia wenyewe ibada hizo. Hizo ibada za nyumbani tu, miungu ya nyanda za juu kusini yote ilikutana na wachungaji walikuwemo. Si yeyote asemaye Bwana Bwana atakayeuona ufalme wa Mungu. Na si kila mahali unapoona pamewekwa msalaba ukajua yupo Yesu ambaye ni Kristo. Nakupa maarifa. Njia ya msalaba ni maarifa. Manake urejeo wa Kristo ukiuamini unakufungua ufahamu. Ndio manake. Wokovu ni vita. Maadui zetu wamechachamaa. Wamechachamaa. Mmesikia wenyewe wanasema hawana utayari, hawakubali. Sasa watafanyeje sasa? Eti watafanyeje? Inabidi wakubali. Mimi si nimetumwa. Nimetumwa.
Nimetumwa. Nimetumwa. Sijae kuona kwenye vita kukawa na draw. Yaani usawa hakuna, lazima mmoja ashindwe. Sijae kuona mimi. Na mara nyingi fahali wawili hawakai zizi moja. Mmoja lazima aondoke. Jamani, nyumba moja wanaume wawili, umeona? Ah, we haipo hiyo. Haipo, haipo. Hiyo haimo. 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 Lazima tuelezane kweli. Fahali wawili hawakai zizi moja. Mmoja lazima aondoke. Nisikia wenyewe mipango yao. Walipanga sana. Adui yako ana uwezo wa kubadili, akakubadilishia ufahamu au akili. Mungu wangu mzuri sana, kumbe yupo aliyebadilishiwa. Hayo maisha unayoishi sio ya kwako. Wamechukua kilicho chako. Jeuri hawa. Hiyo akili sio yenyewe. Wana uwezo wa kuchukua ufahamu wako, wana uwezo wa kuchukua akili yako, wakaweka ufahamu ambao sio. Hadi tuna hivi, huyu mwenyewe akili hii ni akili kweli huyu? Ah. Maadui. Maadui. Tunazaa watoto wenye akili. Unaweza kukuta mwanao alikuwa na akili toka darasa la kwanza, la pili, la tatu, mara akili imepotea mtoto. Wamechukua. Wana mbinu nyingi za namna za kuchukua ufahamu au akili ya kwako au kwa watoto au kwenye familia tunazotoka sisi ambao tumeokoka. Watu wa Mungu, tuangalie sana watoto wetu hao. Msifikiri kwa nini huwa napiga kelele sana na nyinyi waabudu halisi kuhusu watoto. Ni vitu kama hivi. Lakini naona bado nyinyi wazembe, hamnielewi. Wanajua kabisa huyu akifaulu atakuja kuwa rais. Wanajua hatima yake inachukuliwa mwanao. Unaona mtoto alikuwa anaenda vizuri. Alikuwa anaenda vizuri, mara amedrop. Kwisha, hamna kitu. Maadui wa maisha yako wameingilia kati. Naweza kukuta wewe hawakuwezi, lakini ukawa mzembe kwenye familia. Watu wa Mungu, napiga kelele na nyinyi kuhusu familia zetu, na maanisha tunajenga kizazi kipya kitakacho kimwabudu huyu Kristo aliyerejea katika roho na nini na kweli, ambao lazima wawe viongozi. Watu wa Mungu, taifa liruhusu tu kwa sababu wewe umeokoka. Kuna mifumo ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo shetani au adui wa kanisa anachokifanya ndani ya kanisa, familia zetu zinatekwa akili, zinachukuliwa akili, wanapewa vitu vya kijinga. Ndio maana unakutana na watoto wa watumishi, mtoto wa watumishi ni malaya, kahaba, mvuta bangi, wamechukua. Mko hapa watu, hatima zenu zilifupishwa. Ulikuwa na akili shuleni, mara ukabeba ujauzito. Ulikuwa unaongoza, kwisha.
Maadui zako, maadui wa kanisa wana uwezo wa kuchukua ufahamu wako au akili za kwako. Walikutana na mwanafunzi alikuwa wa kwanza darasani, mwanao alikuwa analeta ripoti nzuri. Mtoto tunaona anaanza tu anashuka, anashuka. Tayari wewe. Ndio maana tunaomba na wanasisitiza wakae mahala hapa palipo patakatifu penye ulinzi. Kuna watu hapa tumesema muhamishe watoto, kupelekeni watoto penye usalama, mpaka leo mmekaa. Leo hii watoto wa kanisa wanaenda kusoma mahala ambapo kuna shughuli. We mzazi unaitwa shuleni huko, eti mtoto wako alikuwa wa kwanza anapewa zawadi. Wale wenzie wale wanachukia. Wanachukia. Mimi alinipata, mnaliona hili jamaa langu hili. Hili lilikuwa linapiga toka darasa la kwanza mpaka la tatu, naitwa kule linapewa zawadi, mwalimu mkuu we baadaye kaka. Hili mnaoliona hili jamaa hili. Nawaambia kweli. Kaka baadaye. Kaka. Lakini ukimwangalia mtoto ametulia, hana vituko nyumbani, yeye ni wa kukaa nyumbani na kusoma, lakini wamechukua. Na wakati na mimi nilikuwa na dawa namnywesha na mwanangu kwamba shuleni akawe na akili, lakini wamechukua. Nacheka, nawaambia kweli nilikuwa sijaokoka miaka hii. Wamechukua. Hawafurahii. Hasa watoto wa waabudu halisi penye kusudi na hatima. Mashuleni huko mnaona kabisa huko. Sio kwamba familia zile zinafurahi. Kuna watoto wengine wamekuwa vichaa, sio wao wamechukua. Kwa ufupi, kinachochukuliwa na maadui zetu kwa huo wakati ni hatima. Wanamjua huyu mtoto alikokuwa anaelekea. Hawa watoto wengi wanakuja kuwa viongozi wa kulibadili hili taifa kwa kupitia ibada tunazozifanya leo. Tufanye nini? Tuwashikilie watoto wetu ndani ya hii madhabahu, wanangu. Nyinyi watu, miaka elfu ni mingi. Leo hii ni mzigo tunautua. Unajua bila hii huduma wokovu wetu ulikuwa hauna maana. Wengi watu waliookoka umri ukifika tu sehemu fulani wanaitwa wachawi makanisani. Na wewe usubiri. Tena wewe ndio mbaya zaidi, umekulia kwenye nini? Kwenye uokovu. Alafu uzee umefanyaje? Umeingia. Kama Kristo hana nguvu, kila kanisa unaloenda wanasema amekuja mchawi huyu. Kumbe wewe sio mchawi. Na ulimi unaregea regea tu nyumbani, hakuna asusa, watoto hawana lolote. Nawaambia kweli. Miaka hii harufu tunatengeneza kizazi kipya chenye nguvu ya kushindana. Sisi tunazeka, miaka elfu ni mingi. Tutakaa sasa, tunaanza kusali, watoto wetu lazima wawe na nguvu ya huyu Kristo aliyerejea. Tuwalete kanisani watoto. Wakulie eneo ambalo ni kweli. Shule imeanzishwa hapo ya mtumishi. Tuwachukua watoto wadogo wakakulie pale. Pana ulinzi, pana maombi, vyakula wanavyokula havina ile rutubisho ile. Huko ni kuchafu nyinyi. Haya. Mimi ni mtume. Nimetumwa. Kwa nakutana na watoto wetu walikuwa wanaenda vizuri na matokeo, leo wanaanguka kwenye masomo, hakuna kitu. Mtoto anashuka. Utapeleka tuition wewe, utapeleka wewe. Kwanza utapeleka tuition ile yenyewe huna.
Maadui zako, maadui zetu, maadui wa kanisa siku zote wanawinda ufahamu wa kwako au ufahamu wa familia au akili ya kwako. Kuna watu wako hapa, mimi nikiangalia mambo wanayoyafanya utacheka. Sasa kwa sababu nimepewa uvumilivu na upendo na unyenyekevu, unamvumilia tu mtu, utafanyeje? Najua sio wewe. Wameshachukua. Wameshachukua. Lakini mimi nimetumwa. Katika utume wangu nimetumwa kubadili aina ya ibada. Kristo amerejea. Miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Hii miaka 1000 na kutawala na kumiliki, na kuhakikishia miungu, wazee wa vimila lazima waondoke kwenye hili anga. Haleluya. Sijaja kubipu. Sijaja kubipu. Nimeenda kukanyaga ardhi ya Kyela na nimekutana ndio siku maalum ya ibada wanaoifanya ya kwao. Mimi sijaja kubipu. Ni wakati umefika wa mabadiliko. Ni wakati umefika. Na watalikana kila mara. Siku zote Mungu wa miungu ni mshindi. Haleluya. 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 Njia ya msalaba ni maarifa. Mimi nimetumwa, narudia tena. Mimi nimetumwa. Na huu ndo wakati wa ushindi. Luka 4 mstari wa 16. Luka 4 mstari tuanzie 18. Tuanzie 18. Mmepaona? Roho wa Bwana yu juu yangu. Roho wa Bwana. Nimewaambia nena si mie. Akili yangu haina nafasi. Elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi. Bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ndiye amekabidhiwa ili anga kwa ajili ya kupambana na miungu ya makabila mbalimbali na koo mbalimbali. Ni wakati umefika wa Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu kuabudiwa katika roho na kweli, hasa kwenye hili anga la hili taifa. Ni wakati umefika. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Habari njema. Tunaposema habari njema ni mabadiliko. Unapokea injili yenye matokeo. Miaka mingi umehubiriwa, hakuna matokeo. Huu ndo wakati. Watake wasitake, huu ndo wakati. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Ni wakati. Ni wakati miungu ya kwenu, mizimu ya kwenu, makabila yote, ni wakati wa kukuachilia. Ni wakati umefika. Nimepakwa mafuta, niko hapa kwa kusudi maalum. Sijaja kubahatisha mimi. Hata wangekusanyika wazee wa vimila, wachawi na waganga, wanajimu wa kila aina, nyota yako lazima ing'are saizi. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, nyota yangu lazima ing'are. Mwambie. Mwambie tena. Amina, watu wa Mungu, tuko vitani, watake wasitake. Kanisa limechezewa mno. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwatangazia habari njema. Maskini hao lazima wapate habari iliyo njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Ni wakati. Ulikuwa uendi mbele wewe. Ni wakati.
Labda usitake wewe. Hilo lazima nikuhubirie na niseme. Labda wewe usitake. Ndio maana mara nyingi watu wa Mungu tunapofanya ibada, naambia usiogope, mimi niko mbele yako. Mimi naingia. Huyo babu yako wa karne gani? Mimi nakwenda, nimepakwa mafuta. Wewe usiogope, amua. Ni wakati umefika. Umeteseka vya kutosha. Kanisa tumesema vya kutosha. Tumesengenywa mno. Tumeambiwa omba omba mno. Tumeharibiwa ibada zetu miaka mingi. Huu ni wakati umefika. Huu ni wakati umefika. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa. Kuacha huru. Kuacha huru. Watu wa Mungu, nimepakwa mafuta. Hebu niamini mimi. Ongozana nami kwenda kwenu. Amua. Lile ninalolisema hapa, we lipokee. Lifanyie kazi, utaona matokeo. Haleluya. Haleluya. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, ndio huu mwaka. Haleluya. Haleluya. Huu ni mwaka wa Bwana. Kristo amerejea. Kristo amerejea. Watake wasitake. Tumenyanyaswa vya kutoshwa miaka mingi. Watatambika, hakuna matokeo. Watazunguka wewe, wataleta bunduki kwamba upigwe, hawakuoni. Haleluya. Sipigi porojo, niko vitani. Niko vitani. Niko vitani. Mimi nishakufa nikafufuka. Kama mauti ilishindwa kuning'ang'ania hadi mimi nikakimbia nikapokea uokovu. Wewe leo utanirudisha nyuma mimi wewe. Silete masiara. Neema imeingia. Neema imetujiria kila anga kwenye hili taifa. Watu wa Mungu, ni wakati wa mabadiliko kwenye hili taifa. Mimi nawaambia, huu ni wakati wa mabadiliko. Mungu wa kweli lazima aabudiwe popote pale. Watake wasitake. Watake wasitake. Hii miungu ni mwisho. Haleluya. Maadui zako, maadui wa kanisa wana uwezo wa kuchukua ufahamu wako au akili yako. Ni wakati sasa akili yako lazima irejeshwe. Haleluya. Kuna watu hapo nawaona leo wako vizuri, kesho hawaeleweki. Inaniuma. Kuna mara unatumika, unatumia nguvu sana, lakini kipato kidogo. Roho wa Bwana yu juu yangu. Nimetiwa mafuta, watu wa Mungu. Nilete habari njema. Masikini lazima usimame ili habari njema idhihirike ulipo kwenye ukoo wako. Haleluya. Haleluya. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu. Na maisha ni upendo. Watu wa Mungu, Kristo amerejea. Hii miungu ni wakati wa ibada zake kuondoka kwenye hili anga. Na uzuri mmesikia, huu tuna msimu ambao sasa tunamaliza. Tunaanza msimu mwingine kwa ajili ya kumaliza mwaka. Sisi hawaturudishi nyuma. Hawakurudishi nyuma. Cha msingi na muhimu ndani ya familia yako, beba upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Huyu ndiye Mungu wa Mwansasu. Huyu ndiye Mungu wa Bwana wetu Yesu, ambaye ni Kristo aliyerejea, ambaye analeta habari njema itakao kutoa hapo ulipo. Mwambie jirani yako, shika neno. Shika neno. Mwambie tena. Shika neno. Amina. Tusimame watu.